Bunge la Marekani limekamilisha rasmi hatua ya kulivunja shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID, shirika ambalo limekuwa chanzo kikuu cha misaada ya maendeleo katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Uamuzi huu umetokana na agizo la Rais wa Marekani Donald Trump baada ya kuingia madarakani kwa kipindi kingine cha uongozi na kuamua kufanya jambo hilo la kusitisha misaada kwa mataifa yanayoendelea. Tarehe 1 Julai 2025, USAID ilifungwa rasmi ikiwa ni sehemu ya sera za Marekani kupunguza matumizi ya nje na kuelekeza rasilimali ndani ya nchi yao. Mara baada ya kufungwa kwa shirika hilo, fedha zilizokuwa zimetengwa kwa misaada ya kibinadamu zilirejeshwa serikalini. Fedha hizo zilikuwa zimekusudiwa kusaidia sekta muhimu kama afya, elimu na huduma za dharura kwa nchi masikini za Afrika pamoja na Asia na Marekani. Hali hii imezua wasiwasi mkubwa hasa miongoni mwa mashirika ya misaada na jamii ya kimataifa kutokana na hofu ya kuzorota kwa huduma kwa watu waliokuwa wanategemea misaada hiyo. Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizokuwa zinanufaika na USAID hasa kwenye miradi ya afya, elimu, kilimo na mabadiliko ya tabia nchi. Serikali ya Tanzania imeeleza tayari imechukua hatua ikiwa ni pamoja na kutafuta vyanzo mbadala vya misaada, kuongeza bajeti ya ndani kwa sekta zilizoathirika na kushirikiana zaidi na mashirika yasiyo ya kiserikali. Uamuzi huu wa Marekani umeibua mjadala mkubwa kimataifa ambapo mashirika ya kimataifa na Umoja wa Mataifa wanatathmini namna ya kuziba pengo lililoachwa na USAID. Nchi zilizoathirika zinasisitizwa kubuni mikakati ya kujitegemea zaidi kiuchumi na kijamii ili kupunguza utegemezi wa misaada ya kigeni. Kufungwa kwa USAID kumeacha pengo kubwa katika ulingo wa maendeleo ya kimataifa. Tanzania inapaswa kuchukulia tukio hili kama fursa ya kujenga mifumo imara ya kifedha na kiutawala, kuongeza mapato ya ndani na kuwekeza kwenye sekta zinazochochea maendeleo ya watu wake kwa njia endelevu.